Maimuna sehemu ya 35. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 34 tumeishiwa pale ambapo Maimuna anaendelea kutokewa na vitu vya ajabu ajabu kutoka kwa kijana ambaye amekuja katika nyumba ambayo Maimuna na yeye amepanga. Je, Maimuna atastuka? Je, ni yule jini ambaye amekuwa akimfuatilia? Ni nani huyu mgeni ambaye kwa sasa inaonyesha wazi anaendelea kumtendea maajabu Maimuna? Je, ni yule jini ambaye toka mwanzo alikuwa anamfuatilia ama atakuwa ni nani? Endelea katika sehemu ya 35 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Na huyu kapata wapi namba yangu ya simu? Mbona mimi sijampa? Nini kinaendelea hapa? Kwa kweli niliogopa. Mara meseji iliingia imeandikwa, naomba upokee simu Maimuna. Nilichukua namba jana ulivyoenda kufuata sahani, uliacha simu yako. Nikaona ni save na yangu kabisa. Nilishusha pumzi jamani, kumbe ndo ilivyokuwa. Muda huo huo akapiga, nikapokea, akasema umeamkaje? Nilijikuta na tabasamu, maana kuulizwa hivyo na mwanaume ni kitambo sana. Hadi nilisahau hisia, nikasema nimeamka salama, sijui wewe. Tei akasema nimeamka poa tu. Unakumbuka ahadi yetu ya jana lakini? Nikatabasamu nikasema ndiyo. Akasema amka basi, sasa hivi mimi nakusubiri wewe tu. Nikasema sawa. Niliamka nikatandika kitanda kisha nikaenda kuoga. Nilimaliza kuoga, sasa shida nguo, nilihangaika kutafuta nguo nitakayopendeza. Nilitumia muda mrefu hadi nikapata kigauni fulani cha mtumba kizuri, lakini kilinikaa nipendavyo. Nikavaa na visimpo vyangu, nikachukua kipochi changu nikaweka simu, nikatoka nje. Nikiwa nafunga mlango, naye alitoka kwake. Nilimtizama, alikuwa kapendeza mwenyewe, kavaa simpo tu. Aliniambia, Maimuna, umependeza sana. Nikaona haya nikasema asante. Akasema haya twende. Alinisogelea na kunishika mkono, nilihisi raha mno. Alitangulia huku akiwa ananivuta. Mimi najionea raha kweli. Tulitoka nje ya geti nikakuta gari zuri limepaki pale. Tei akasema tunaenda na gari hii, nimeazima ili tusipate shida ya usafiri. Nikasema gari zuri kweli hili. Akasema umelipenda eh? Nikamwambia nimelipenda sana. Tei akasema basi leo utazunguka nalo hili. Nikacheka nikasema sawa. Akasema endesha basi Maimuna. Nilistuka, kajuaje kama najua kuendesha? Akasema au huwezi kuendesha? Nikashusha pumzi, kumbe hajui. Nikasema mimi napenda kuendeshwa. Akacheka akasema sawa, ingia basi. Aliongea huku ananifungulia mlango. Nilifurahi nikaingia naye, akaingia, safari kaanza. Tulitembea hadi kivukoni, hapo ndio nilijua tunaenda Kigamboni. Tulivuka kisha akaendesha hadi hoteli fulani iko ufukweni. Akawa anaingia, mimi nilistuka nikaogopa. Nilikumbuka iliyonitokea ufukweni hadi mpaka mkaka akasema nisipende kuja baharini. Tayari nitazama akasema uko sawa Maimuna? Nikasema tunakuja ufukweni kumbe. Akasema ndiyo, napenda tukae hapa. Vipi, kuna shida? Nikasema ndiyo, mimi sipendelei ufukweni na niliambiwa. Kabla sijamaliza kusema akasema ukiwa na mimi sio tatizo kuja Maimuna. Hebu niamini na usiwe na wasiwasi, sawa? Nikasema sawa. Tayari alipaki gari vizuri akanishika mkono hadi sehemu aliyoichagua tukae. Hoteli ni nzuri sana. Basi nakijua kile tulikaa sehemu naiona bahari hiyo hapo na upepo wake unavuma. Nilienjoy kweli. Nikasema Tei, hapa ni pazuri sana. Akasema umepapenda eh? Nikasema sana. Muda huo huo mhudumu alifika, alikuwa mrembo sana, na yeye akatukaribisha na kuuliza atuhudumie nini. Tei akaagiza kinywaji chake kisicho na pombe, akaniambia na mimi niagize. We, mimi si nikaagiza waini. Tei akasema Maimuna, naomba usiagize kilevi tafadhali, mimi sioni kama pombe inakufaa wewe. Niliona haya nikasema ila kweli, ngoja niache. Nikaagiza na mimi kinywaji kisicho na pombe, huku nikiwa naona haya mno. Vinywaji vilikuja tukawa tunakunywa sasa. Tei akasema Maimuna, unaweza niambia kuhusu wewe? Nikasema yes, naweza. Akasema naomba niambie maana nakufahamu lakini natamani kukujua vizuri. Nikasema sawa.
Nilianza kumsimulia kuhusu mimi kuwa nimetoka kijijini na ni yatima. Nikamsimulia kuhusu mdogo wangu, akasema, kwa hiyo hujui kuhusu mdogo wako? Nikasema ndiyo, sijui hata alipo kabisa. Akasema, kwani hutamani hata kumuona tena? Nikasema kwa sasa yeye ni familia yangu peke yake, ukiacha ukichaa wake. Akasema wanao? Nikasema ndiyo, sikumalizia kukusimulia, mimi na watoto. Akasema okay, endelea basi. Nilimsimulia kuwa nilipata mwanaume nikazaa naye, lakini nikafanyiwa mchezo akaniacha. Sikuthubutu kumwambia huyu kaka ukweli. Tayari nitazama, akasema, Maimuna, kitu gani umewahi fanya katika maisha yako ukajutia sana? Nilimtazama nikasema vingi tu. Akasema ni vitu gani hivyo? Nikasema mbona wewe unanihoji tu mimi maswali, halafu wewe hujaniambia kuhusu wewe Tei. Mimi sijui chochote kuhusu wewe. Akacheka akasema okay, tumeshaongea sana, acha tuagize chakula kwanza, si ndio? Nikasema sawa. Akamwita mhudumu tukaagiza msosi. Mimi nikasema ehe, niambie sasa kuhusu wewe. Akasema Maimuna, mimi sina mengi sana ya kukuambia sababu sina historia kama yako. Sijawahi ishi na mwanamke wala sijawahi kuwa na watoto. Mimi nikasema sawa, kwenu wapi na uniambie ukweli. Akasema sawa, kwetu mimi ni baharini. Nikamtizama nikasema kweli, kumbe kwenu Zanzibar? Akacheka akasema unaweza paita hivyo kama umependa. Nikamuuliza wako wangapi kwao? Akasema tuko watatu, mimi na dadangu na kakaangu. Mimi ndio mtoto wa mwisho kwetu. Nikasema inaonyesha unadeka sana. Tei akasema hapana, kawaida tu, sisi kwetu hakuna kudeka. Nikasema kwa hiyo mpenzi wako yuko wapi? Akacheka, na muda huo ndio chakula kilikuwa kinakuja, hivyo tukaacha kuongea na kuanza kula. Tei alikuwa ananitizama muda mwingi huku akinisogezea nyama anazotoa kwake, ananiwekea mimi kwenye sahani yangu. Mimi nikacheka nikasema, umejuaje napenda nyama sana? Akasema, Maimuna, mimi nakujua sana, we hujui tu. Nikacheka nikasema, najua unanisikiaga nikiwa naongea na Kisha pale nyumbani, si ndio? Akacheka akasema, kama ndio unataka kuamini hivyo basi sawa. Tulikula tukamaliza, lakini mimi nikawa nawaza sasa, kasema nimsindikize huku, mbona kama sioni kama kuna kazi ya ziada ama tumekuja kula bata tu. Tayari nitizama akasema, Maimuna, umewahi kumpenda mwanaume wewe? Nilistuka swali lake, nikamtizama akasema, vipi Maimuna, swali langu gumu au nini? Nilikosa jibu, maana kweli kabisa mimi kumpenda mwanaume hivi niliwahi kweli. Akasema mbona hujibu? Nikamwambia nijibu kwanza wewe Tei. Je, umewahi kumpenda mwanamke wewe maishani mwako? Akanitizama akasema, mimi nimewahi kumpenda mwanamke mmoja sana, tena sana, na mpaka leo nampenda sana. Nimejaribu kumwacha huyo mwanamke, kwa kweli nimeshindwa kabisa. Alivyoongea hivyo moyo wangu uliumia sana. Kumbe anampenda mtu jamani, huyo kaka. Sasa mimi kanileta huku kufanya nini? Nikajikaza nikasema, wao, ana bahati huyo ya kupendwa, yuko wapi? Akasema yupo tu, yeye hata ajui nahisi kama ana bahati hiyo unavyosema, maana yeye anapenda kuhangaika na dunia sana, wakati mimi ninayempenda nipo. Nikasema kwani hampo pamoja? Akasema hata sijui, yaani sielewi kabisa, ila ni mwanamke pekee ambaye nimewahi kumpenda. Nikasema basi kaa naye chini, ongea naye, mwambie atulie. Akacheka akasema eti eh? Nikasema ndiyo. Kisha nikamuuliza huyo mwanamke wake yupo hapa hapa Dar? Tei akasema ndiyo, yupo hapa Dar. Nikasema niunganishe naye basi, niongee naye, nimwambie kiasi gani unampenda. Akacheka akasema, Maimuna, najua ipo siku yeye mwenyewe atajua nani anampenda. Nikacheka nikasema kweli, ila ana bahati kupendwa na mkaka kama wewe. Akacheka akasema, mimi nikoje kwani Maimuna? Nikasema Tei, wewe ni handsome mno, mpole na una upendo. Wewe ni ndoto ya kila mwanamke. Akacheka akasema, kwa hiyo mimi ni ndoto yako?
Nikacheka nikasema, nimesema ya kila mwanamke. Akasema, sasa na wewe si ni mwanamke jamani. Nikacheka tu akasema, haya na wewe zamu yako sasa, nijibu swali langu. Mimi nikavuta kumbukumbu nikasema, mimi nimewahi kupendwa sana na mtu mmoja. Akasema anaitwa nani? Nikasema anaitwa Roman na ndiye baba watoto wangu. Tei alikuwa kimya ananitizama. Nikasema yule mwanaume alinipenda na kunipa dunia kabisa niishi, lakini mimi sijui ujinga au utoto. Nikaharibu ule upendo wake kwake, ukageuka chuki kali sana. Mpaka leo huwa siamini kama yule mwanaume alinipenda sana. Sasa hivi kabadilika, hanitaki hata kuniona. Tei alinitazama, lakini alikuwa amebadilika sura. Alikuwa kama hapendezwi na anachokisema, ni kama alichukia. Mimi nikasema ndio hivyo. Akasema, Maimuna, hivi unajua kupendwa wewe? Unajua mtu akisema anakupenda anakuaje? Lakini nikasema, Tei, upendo ndio kama huo. Nikasema, Tei, upendo ndio kama ule wa Romans. Sasa hakujali mimi ni msichana wa kazi. Alinipenda na kuniweka ndani, akanipa maisha mazuri, magari, nyumba na duka kubwa sana. Alinipenda sana nakwambia. Mimi nikafanya makosa, lakini kwa kusukumizwa kwenye kosa. Tei alikasirika kabisa, akasema, hujui unachosema wewe. Mimi nimekuuliza kama wewe umewahi kupenda, lakini naona unaniletea habari za kijinga pia kwamba aliwahi kukupenda mwanaume mwingine. Hivi unajua kupendwa wewe? Mara akasimama akasema, naomba bili, fanya haraka. Alikuwa amechukia kabisa. Sikuelewa nini kimemuuzi sasa hapo wakati tulikuwa tunapeana masimulizi. Jamani, mhudumu alileta bili. Tei akalipa akasema, twende nyumbani. Nilishangaa, lakini sikuwa na namna zaidi ya kumfuata hadi alipopaki gari. Tuliingia garini, Tei alianza kuendesha, lakini safari nzima mpaka tunafika nyumbani nje ya geti alikuwa kimya tu. Tulipofika akasema, shuka. Nikasema sawa, asante kwa ajili ya leo Tei. Yeye hakujibu na wala hakunitizama. Nikasema, Tei, kama kuna kitu nimekosea niambie jamani, kuliko kuwa hivyo najisikia vibaya mwenzio. Tei akasema, Maimuna, shuka bana. Nikasema mimi sishuki Tei hadi uniambie nini shida. Akasema, Maimuna, unajua tatizo lenu mnapenda sana kuishi kwa kudanganywa. Maimuna, unasema huyu Rosa naye anakupenda. Ndio asingekupa muda wa kujieleza hadi anakutishia maisha. Akaacha ndugu zake wabebe kile kilicho chake alichokununulia. Tena akaruhusu waharibu vitu vingine na kuchana nguo na mabegi yako huku yeye akiwepo na anashuhudia kabisa. Akisema atakukomesha utarudi kwenu kijijini. Anayekupenda angekuwa anataka kukuua, anakukimbiza usiku Kariakoo kwenye hatari. Wakiona unakimbia wakahisi mwizi, ungekuwa hai wewe. Anayekupenda amechukua watoto bila huruma na anajua huna kwa kwenda. Anayekupenda anaweza kukuacha uhangaike hadi utake kujiua baharini. Maimuna, unauita huo ni upendo, si ndio? Nilishangaa huyu kajuaje yote haya na mimi sijamwambia hadi ya kutaka kujiua baharini. Hakuna mtu anayejua huyo Tei kajuaje sasa? Nikasema, wewe umejuaje yote hayo Tei? Akasema, mimi nakujua Maimuna, nakujua sana kuliko hata unavyojijua. Inawezekana. Naomba ushuke mimi nikarudishe gari ya watu. Nikasema, lakini Tei, mimi sijui kibaya kipi nimeongea hadi wewe ukasirike. Tei akasema, hujui ni kibaya kipo umeongea Maimuna. Basi kakae jifikirie. Kwanzia tumeanza kuongea na maneno yako, na imani utajua kwa nini nimekasirika. Nikasema, lakini Tei, mimi sijasoma, labda ndio maana naweza ongea kitu kibaya bila kujua, na ukisema nifikirie nitafikiriaje sasa? Akasema, Maimuna, hebu acha kunizingua wewe. Kusoma kunahusiana vipi na huo ujinga wako uliojijaza humo kichwani mwako? Eti nilipendwa na mwanaume mmoja tu akanizalisha. Shuka bwana, sina muda wa kuongea na wewe muda huu, nitafute wakati mwingine. Aliongea kwa hasira hadi nikaogopa nikashuka. Tei aligeuza gari kwa spidi akaondoka zake. Nilishindwa kupata majibu.
Naam, Hiyo ni sehemu ya 35 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ili uweze kujua nini ambacho kilifata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.